Dozen Selection.
Jana Aprili 20 ilikuwa ni siku ambayo mmiliki wa Twitter Bwana Elon Musk alitangaza kuwa ya mwisho na rasmi kuanza kuzitumia blue checks au utambulisho wa alama vema kwenye akaunti zote, tayari kabisa kuanza mchakato wa kulipia ili kupata huduma hiyo. Elon alifikia maamuzi hayo kwa madai kwamba kuna watu walipata utambulisho huo kwa njia zisizo halali ikiwemo kutoa rushwa. Sasa panga limepita, haijalishi wewe ni nani, unafanya nini, una umaarufu gani pia. Bwana Elon Musk kaamua kufutia blue tick watu wote maarufu waliokuwa nazo wakashindwa kulipia Twitter Blue. Cristiano Ronaldo, temu hapa nazungumza na wewe, hana blue tick kwenye akaunti yake ya Twitter, lakini pia Papa Francis pia naye pia ameporwa blue tick. Ila kibongo bongo pia na kusogezea list ya mastaa walioporwa blue tick mpaka temu hii hapa: Diamond Platnumz, ALIKIBA, Idris Sultan, Millard Ayo pamoja na peji za Simba na Yanga. Ukienda kwenye peji zao time hii unakuta ni peji ambayo ina followers wengi kinoma noma, lakini hawana blue tick hawa watu ambao nimeweza kukutajia. Hii inaonyesha kwamba hawajalipia na ndio maana wameweza kuporwa blue tick, na wakihitaji basi itawalazimu wafanye malipo waweze kupata huo mchongo zaidi. Hama inakuwa vipi? Haijalishi wewe ni nani, unafanya nini, lakini mtu mzima Elon kama kufanya hivyo na ameweza kupitishwa kitambo kinoma noma. Mimi naitwa Mchizi Kichizi, ni cheki Instagram pia kama Mchizi Kichizi.